The Wayuu community, whose culture and identity is said to be on the brink of extinction, are believed to have entered Kenya in the 16th century through Ethiopia, inhabiting the coastal stretch of Kenya and northeastern provinces, as others extended their journey to parts of northern Tanzania. As skilled hunters and gatherers, the Wayuu occupied hilly and forested plains along the coast of Kenya, a strategic position for game hunting. Majority now live in Tana River County, spreading the population along River Tana. The journey from the capital city of Nairobi to Gubatu village in Tana River County is energy draining.
Kwa miaka 13 ameweza kulea watoto wake, lakini imefika mahali kwamba hawezi tena.
6 hours on road through rocky and dusty terrain, it is more adventurous.
Dhehaysa maxaa la samaynaa kula haye annaga sharciga dhaqanka annaga gabadha salaada ninka loo keeni labuu ku dhufan odayaalka guriga u dambeen way ku bundoonayeen, way ka baxayin markaasay wiilka gabadha.
At the seventh hour, we arrive at the Wayuu Kingdom, a tiny village of Gubatu, which is sandwiched in the shrubs of the Tana Delta horizons. King Jomo Abdi is the man that has the last word here. His decree stamps the rule of the land. The kingdom is packed with activities. A traditional marriage ceremony is underway, which will be officiated by the king. Like any other African community, marriage remains sacred for transition into adulthood among the Wayuu.
Kijana haiwezi kuoa mpaka aende msituni auwe simba ama ndovu. Wakati anaua hiyo simba, kuna ngozi kutoka hii nini mkia mpaka uso ya simba ndio natolewa huko huko mahali ile alimuua, alafu anawekelewa hapa. Sasa kuna wimbo anaimba akitoka kule msituni, akifika karibu wa nyumbani, kuna wanaimba hiyo wimbo pamoja na vijana mwenzake. Katika hali hiyo mpaka kijana afike miaka 22, ndio sasa babake kijana anasema kijana yangu amekuwa mkubwa, lazima nimtafutie msichana.
And today, Ibrahim Shukri will be crowned with the responsibilities of a husband, while Jasmine Abdi, the bride, will shed off teenage life so as to start her family.
Kwanza hii napewa na babangu kuonyesha kwamba nina majukumu ya kuamrisha familia, ya kunyoosha familia, na pia ni mojawapo ya alama ya kuonyesha ya uongozi katika boma. Kwa hivyo hiyo ni ishara moja, inakuwa pia bado ni mkono wa tatu pia katika hali ya kujikinga
According to the traditions, there are strict customs that will qualify one to be termed viable for this marriage ceremony that Shukri had to go through before this day.
katika jamii. Kijana anapobalege ama anapofika muda huu wa kuoa, analazimika kubeba kisu, pia bado ina ya kulinda boma na familia, na pia inabeba wakati wa harusi, na kama kuna uvamizi pia katika jamii tunakuwa tunabeba kisu.
Ndio hata mimi wao wananiambia, kijana yangu ananiambia, alafu mimi namwandalia kuwa siku fulani itakuwa harusi yako.
At first, he has to abide to the sacred ritual conducted by both families of the bride and the groom and a cleansing ceremony to bless the couple.
The groom's father will have to present a bucket of honey tapped from the forest to the in-laws as a gesture of consent for his son to marry their daughter. Without the honey, no marriage union will take place.
Mzee ndio anaenda kwa babake msichana, inakwenda kuna vitu anaenda nayo, kitu kama asali, alafu mzee anapokea, mzee babake kijana anarudi nyumbani, alafu baadaye anarudia tena. Baada ya kurudia ndio anataja sasa, inasema mimi nataka msichana wako kumtaka kijana yangu aoe.
The second phase is the actual dowry payment, which will involve money and animals, and this phase is done before tying the knot or immediately after wedding.
Mara ya pili kurudia ndio kuna pesa sasa, inakuja kampatia pesa kidogo, alafu unakubaliana sasa.
Msichana ndio anajisemea kuwa katika ndoa yako unataka umlipwe ngapi? Yeye ndio anasema. Sasa katika harusi ya kijana yangu, msichana ya bibi ya kijana yangu anajitajia kuwa mbuzi 4. Sasa mimi kwa nini babake nilimpeleka mbuzi 4, na kama kidesturi kwetu kuna anguo ya baba na kilemba ya baba na nguo ya mama na gabasari ya mama, ndio kidesturi yetu. Na ngojewa sasa, kwa vile harusi leo ameisha, alafu kuanzia kesho mimi nitakwenda kulipa hiyo.
Before the wedding day, the groom has to relocate to the bride's parents' homestead, where he will spend a couple of days, and this will extend to 1 to 3 months after the wedding.
Baada ya harusi kumaliza, kijana na msichana tabaki kwa babake msichana, ile familia nyingine anarudi. Harusi kisha tu alale, asubuhi anarudi kwake, lakini kijana inabaki kwa babake msichana, muda fulani anaishi hapa. Siku ngapi? Miezi inaweza kuishi mwaka moja, inaweza kuishi, lakini sana sana ameishi zaidi miezi mitatu. Ndio sasa babake kijana tena anarudi, anazungumza na babake msichana, ndio anahamisha sasa kijana yake arudi nyumbani sasa.
The marriage manyatta is constructed by both families of the couple in the bride's homestead, where the couple will live before relocating to their new home.
Kama miti ya kujenga, babake kijana ndio analeta kitu ya kufunika. Siku hiyo hakuna bati, hakuna nini, ni manyasi tu. Babake msichana naye analeta manyasi, babake kijana analeta miti ya kujenga, ndio tunajenga nyumba. Na siku ya kuhama pia, kama si kijana anarudi kwao, ile nyumba sasa anachukuliwa, anarudi nayo kwake sasa.
As the beaming sunrise descends in the horizons, Shukri's father and his fellow elders are in the haste of searching the sacred tree meant for blessing the couple. They have to go to the forest to collect the holy twigs. This exercise must be done by the groom's father and no one else.
Hiyo miti anakatwa na kijana ya babake kijana ndio anakata, ndio itakuja kuwekwa namna hiyo.
In his absence, his uncle will take up his father's shoes. The pricking of the thorny bushes could not deter the spirited elders in actualizing this objective, which is finding the sacred tree. After hours of scouting, Abdi finally spots the tree. Joy grips everyone's heart.
Hii ndio miti.
Haa cabsadha tamta. Kasibulaan jomba. Rakaka sune kabsin cabsitu.
The elders won't tire off until this day is over. They travel back, though exhausted to the bones, but determined in ensuring all the rituals are abided to before the sunset for Shukri to have a blessed union. The groom and his best men, gowned in white robes, are led to the bride's manyatta for the final ritual before the father-in-law grants him his daughter. On arrival, they are welcomed in the manyatta. The groom's glowing face speaks of love. A journey he started 5 years ago has led him to the fountain of love. Dancing and singing of love songs takes over the afternoon as the only blessings the couple needs at this point of their life. The mother-in-law and her peers hold the sacred twig at the entrance of the in-laws' manyatta, where the groom is held hostage until the father-in-law stamps this ritual. After almost an hour of negotiations, the bride and the groom come out of the manyatta in company of the maidens, but they have to pass under the twigs as blessings are recited by parents of the couple.
Haya dinkeessaa geettanii inshaallahu wanni isan feetan rabbiin asaan kennu. Rabbiin asaan kennu. Din keessa rabbi aballisu. Din keessa rabbi aballisu. Ilmaani.
Inawekwa hivi kijana na msichana pamoja na rafiki yake, si tunasema jal, wanakuja kupita hapa katikati. Basi hapo ndio naombewa. Hii maombi mara mbili. Kwanza kuna mwambia huyo msichana kijana vile ile msichana ilikuwa anaishi kwa babake. Hiyo msichana ilikuwa hajui habari ya njaa. Hiyo msichana ilikuwa hajui kukosa nguo. Hiyo msichana ilikuwa hajui kukanyaga mchanga, iko na viatu yake. Hiyo msichana ilikuwa hana akosi mafuta kwa babake. Basi siku kama leo, kama wewe sasa leo umechukua hiyo msichana, basi hata mimi sitaki ile msichana yangu, ile vitu saa ile mimi nahesabu yote isikose kwako.
The groom and his best men also get blessings from mother-in-law by applying olive oil on the forehead, followed by reciting prayers meant for blessings.
Bere andarafa sunne.
Hora. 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 Hori hora banqaaqa. Hora horimmeeqa. Hora dinqimmeeqa. Hora daddoommeeqa. Hora balladda. Hora deebana. Hora deebana hora. Hora deebana hora. Hora deebana hora. Hora deebana hora. Warjila toch. Rabbi warjila toch. Rabbi warjila toch. Jili jillakat rabbi toch. Intala jila duula dhalat gad baas. Gurbaa jila duula dhalat gad baas. Nagee gad baas. Jil nagee toch. Jil nagee toch. Jil barakkaa toch. Jil rooba toch. Jil dhaqaata toch. Jil dinqa ilmaanii toch. Jil dinqa ilmaanii toch. Jil ballat toch. Jil ballat toch. Haballis. Fata.
Inaitwa kumbi. Hiyo ndio inashikiwa hapa, yani kuombea, yani ubaya yoyote simpate hiyo watoto ambao wanaoana, wakati anagusiwa hiyo kitu, kuombea Mungu ili isipate madhara yoyote.
Thereafter, the procession heads to the marriage manyatta, where the couple will spend a couple of months before relocating to their new home.
For the groom, vetting's not yet over. The final task is generating fire from the wood. This is done by rubbing two pieces of wood together until sparkles of fire ignites the woods.
Mashaka utaleta hiyo moto. Utaleta hiyo mashaka. Hata una hiyo nguvu. Yes. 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 Tiko jallisa. Tiko school jallisa. Tiko school jallisa. Garaksit buwan gartani.
It is an uphill task, 30 minutes into the course, but still no sign of breakthrough. Tears takes over the airwaves to steam up the pair for this task. At the 40th minute, a breakthrough is realized. Screams and ululation crowns the joyous groom for his zeal to prove his manhood.
La qabate. Ya billo. La qabate see jaran. Hiyo ndio ada ya Kiwayu. Sisi hatununui kibriti. Sisi hatununui kibriti. Hiyo ndio moto yetu. Dokta ako wapi? Garta
Baada ya kuombewa ndio nawekewa moto yake, isirudi kwa mamake tena, isitafute moto. Sasa ndio umeruhusiwa, nyumba yako ndio hii, moto yako ndio hii, jiko yako kabisa ndio hii. Basi wewe utaishi kama mama ambaye yuko na bana yake.
The groom now has total rights of his wife after passing the vetting stages, but all matrimonial consultations will be aided by the elders.
Kweli sasa niko na nguvu nyingine si tofauti na ya ile nilikuwa hapo awali. Hasa sana pale ambapo unapewa majukumu na weko kwa nyumba, alafu pia unalazimishwa kuwasha moto kwa miti tu mikavu, na unapofanikiwa kuwasha moto ni kuonyesha kabisa ishara ya kwamba unaweza kufaulu katika maisha. Kwa hivyo sasa hii ninajichukulia kama mtu tofauti katika jamii na kwamba nimetwika majukumu mengine katika jamii.
The bride will stay indoors until 7 days elapse as dictated by the customs.
Haruhusiwi kutoka hapa kwenda majini, haruhusiwi atoke hapa aende kunini, haruhusiwi atoke kwa hiyo nyumba aende kwa boma gombe. Yeye mtu anahudumiwa kutoka kwake ni kutoka kwa nyumba yake uende kwa mamake, aende achukue kitu kula alete kwa bana yake mpaka amalize siku 7.
Baada ya siku 7 nini inafanyika sasa?
Kuna maombi tena anaombewa, ndio anaruhusiwa sasa, anatoka naenda sasa kama mama mwingine sasa.
The best man has a role in this marriage union.
Huyu ni best man. Wakati ile naenda kumvizia yule msichana, sometimes kama nakosa ile ujasiri naweza mtuma yeye. Saa zingine namkosea, ananirekebisha, saa zingine yeye ananikosea, ninamrekebisha. Hivyo ndivyo ndio tumejenga urafiki.
Mbona ukamchagua yeye?
Wakati mwingine ni mshauri wa kwanza kabisa.
After 3 months stay at the bride's homestead, the couple will be allowed to relocate back to the new home. And on the day of departure, the couple will have to abide to the script of customs as well. Shukri now has a responsibility as a husband to fend his family, as well as making crucial decisions during critical matters.
Na nimekuwa nikijitayarisha kwa siku kama hii kwa muda wa miaka 25 sasa, nikiweza kutafuta tu mchumba kwa ambaye ninaweza kuanza naye maisha, kulinda tu boma na niweze kupata majukumu, nipate watoto na wawe katika mazingira mazuri na afya nzuri na walelewe katika tamaduni na dini na desturi yetu.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.